Mahali Yesu karibu. Karibu Yesu. Mwambie Yesu akaribie mahali hapa. Yesu karibu. Karibu Yesu. Karibu Yesu. Yesu karibu.
Hebu tia Bwana wasili kumwabudu Mungu.
Karibu Yesu. Moyoni mwangu.
Mwambie Yesu karibu maishani mwako.
Yesu karibu.
Ikiwa sasa unajazidi kumwabudu Mungu, taka tukaombe sasa, taka tukamwabudu Mungu tena, maana yeye anahitaji kuabudiwa.
Karibu Yesu. Moyoni mwangu. Yesu karibu. Karibu Yesu.
Mwabudu Bwana katika roho na kweli, ukiwa una maisha yako, ukiwa unatafakari, ukiwa unajiuliza, ukiwa unajiuliza kuwa niko wapi mahali hapa, maisha yangu yako wapi, matendo yangu yako wapi?
Karibu. Moyoni mwangu. Yesu karibu
Hebu wakati huu sasa, ukiwa bado umeinua mikono yako juu, ukiwa umefunika macho yako sasa, hebu tafakari maisha yako, tafakari njia zako.
moyoni mwangu. Yesu, Yesu karibu.
Kwa Yesu anauliza uko wapi?
Karibu Yesu.
Kama akifika sasa wakati huu akikuuliza wewe sasa, uko tayari twende na njia zako ziko sahihi, itakuwaje? Hebu ukiwa umefunika macho yako sasa, hebu jiulize swali ya kuwa hapa nilipo ni sehemu sahihi? Maisha ninayopitia, maisha yangu, changamoto ninazopitia au matendo ninayoyafanya ni sahihi? Hiyo inaonyesha kwamba sio mahali sahihi. Lakini Yesu jioni ya leo amekuja kwa ajili yako, anakuita, anatamani urudi na ukae sehemu sahihi. Wewe ambao uko kwenye viwanja hivi, unajua maisha yako, nasema nahitaji nikutane na huyo Yesu anayeniita, ninaitika sasa. Hebu zidi kunyosha mkono wako juu. Wewe unasema niko hapa, natamani huyo Yesu nikutane naye. Nyosha mkono wako juu, nyosha kabisa juu. Anatamani akutane na wewe na maisha yako yabadilishe. Ukiwa umeinua mkono wako juu, naomba usogee hapa mbele. Naomba dada tusaidie, dada aweze kusogea mbele. Ukiwa umeinua mkono wako juu, hebu zidi kusogea hapa. Kama uko hapa wewe ni mgonjwa, una changamoto yoyote, iko tatizo ambalo unalopitia, Yesu anatamani akurudishe Edeni pale, ili kusudi uweze kufurahi, uweze kutabasamu pamoja naye. Na pia yako maisha mengine ambayo maisha anatamani afurahi pamoja na wewe. Hebu sogea hapo, wewe ambaye ni mgonjwa, una changamoto yoyote, naomba uweze kusogea hapo mstari wa mbele. Naomba wasaidie tuweze kupanga mstari vizuri. Una changamoto yoyote au lale usiku, natamani tukaombe kwa pamoja. Asante. Wewe ambaye umekuja hapa mbele, inua mkono wako juu. Na mkutano mzima sasa, nataka tukarudia maneno haya machache kwa dakika chache tu, na mara baada ya hapo tutaenda kumuita Bwana. Kama iko shida yoyote, na wewe ambaye ulioko nyumbani sikia sauti hii, unatamani usogee lakini hauwezi, huenda kwa sababu ya changamoto ulionayo, huenda uko kwenye maeneo ya biashara. Hebu karudia sasa maneno haya, sema: E Bwana Yesu, nimesikia wito wako jioni ya leo, nami sasa ninaitika, nimekubali katika jina la Yesu. Ninaitika sasa wito wako ulioniita jioni ya leo, nami sasa nimekubali. Ukafanyike Bwana Mwokozi wa maisha yako. E Bwana Yesu, use pale ambapo pana amani, penye furaha, penye amani, penye uzima, penye kufurahia. E Bwana Yesu, namkataa shetani na kazi zake zote na magonjwa yake yote na laana zake zote na mateso yake yote na vifungo vyake vyote. Kuanzia leo mimi oka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Bwana Yesu, naomba unisaidie katika maisha yangu yote. Sema asante Yesu. Twende sasa tukamwombe Mungu. Naomba watumishi tusaidiane. Udada ambaye amekuja hapo mbele, tukamwite Bwana.
Na mkutano mzima sema asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu muumba mbingu na nchi, Baba, kuna Mungu kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu, uweza na nguvu zako zikatembee jioni ya leo. Asante kwa kuwa mbingu zinakuona kwa uweza na nguvu zako.
Baba, tazama huyo binti ambaye Baba amekubali wito, ameitika sauti yako ambao uliita ukasema Adamu, na huyo binti amesikia sauti yako, anasema niko hapa, anasema niko hapa.
Yesu tena miujiza. Haya, katika jina la Yesu, zako toka katika uweza wa jina la Yesu. Haya, pepo
Ninakuomba ukampokee sasa, ninakuomba ukampokee sasa huyo mtoto wako, ninakuomba ukampokee kwa mikono miwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
katikati ya maisha yake. Haya, moto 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 moto, katika uweza wa jina la Yesu tunaomba mamlaka, omba ulinzi, omba neema yako,
Baba mwenye uwezo, mfalme wa amani, ninasimama kinyume, wenda nayo ugonjwa, wenda nayo changamoto, wenda iko shida tia, lakini Baba wewe unaijua, hakuna shida wala changamoto, hakuna ugonjwa, hakuna tatizo wewe la kukushinda, yote kwako inawezekana.
nguvu za giza majira majira shetani, majira shetani ulikojificha ya maisha kupitia toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka achie kila Bwana, kila mwanamke, kila Bwana, katika yake
Ritakatakasakarabo
jina
ritakasakarabobo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba Bwana ukaonekane kwa upende na kwa mkutano mzima ninaweka mikononi mwako. Wapo ambao Bwana wanaopitia changamoto lakini hawajatoka mbele, ninawakabidhi mikononi mwako, nikiachilia uponyaji, nikiachilia uzima, nikiachilia afya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukawaponye, ukawafungue, ukawaweke huru katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu,
Katika uweza wa jina la Yesu, dhihirisha uwepo wako, dhihirisha nguvu zako, dhihirisha mamlaka katika jina
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, asante kwa uwezo wa jina lako Yesu,
Ukiwa umefunika macho yako sasa, na katika kugombea baraka nyingi Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye neema, Baba, asante kwa neema yako iliyo nyingi kwa ajili ya mkutano huu.
katika jina lako.
Baba, ukazidi kuonekana tena na tena na siku nyingine tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Baba, asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, wote tuseme amen.